Mama, leo nimekuja kama mzazi wa Shane, nimekuja, nilikuwa na shauku kubwa ya kutaka kukuona kwa sababu tulikuwa tunaonana kijuujuu tu. Leo nikasema kwamba nifunge safari nije kukutembelea na kuja kukujulia hali zako. Kwanza awali ya yote, habari za masiku, habari za siku nyingi mama.
Nzuri za nyumbani.
Uko salama, tunashukuru Mungu. Sasa mama, tulikuwa tunaonana tu kwa haraka haraka, tulikuwa hatujapata kukaa pamoja mimi na wewe kuzungumza hili na lile, kubadilishana mawazo. Natumaini tunakaribia kukamilisha utaratibu wetu wa ndoa yenu kati yako wewe na mwanangu Shane. Lakini mambo mengi yamezungumzwa mama. Kwanza nisamehe awali ya yote kwa sababu nilipata kikwazo sana juu ya swala hili, lakini hatimaye baadaye nikafunguka, nikaachia, nikabana, vijana wasema, hatimaye nikafikia kuachia, kwa maana kwamba nikafuta tofauti zote, nikawarejesha katika kundini, tuwe pamoja, tuwe wamoja, tuwe ndugu moja, tushirikiane na kuweza kufanikisha hii harusi. Na mimi nimetoa baraka zote bila matatizo. Kama mzazi wa kiume, wa upande wa kiume, sina matatizo. Kama nilikukwaza hapo mama, kwanza tusameane. Sijui umenisamehe mkwe wangu.
Mi nimekusamea na mi nashukuru pia baba, kwa sababu hata hapo mwanzo mi mwenyewe niliishiwa nguvu.
Yeah. Ndio.
Jinsi alivyokuja ananiambia, wakati mwingine anakuwa akirudi nyumbani amepoa kabisa.
Yeah.
Namuuliza vipi, mbona leo uko hivi? Asema nazidi kukwazana na baba bwana, yaani baba akubali kabisa msimamo wangu.
Yeah.
Na mimi nikaa namuelezea, endelea kuongea na mzee, usimkalikie, yule ndo mzazi.
Ndio. Sasa.
Atakapokubali yeye na sisi baraka zitatoka kwake.
Sasa.
Kwa hiyo nilikuwa najaribu kumueleza kila wakati, kila anaporudi.
Sasa.
Hatimaye siku moja akaja akanambia, nashukuru sana babangu amekubali,
Ndio.
hamna kipingamizi tena. Yaani alikuwa anagoma kwanza la kubadilisha dini, baba ndio alikuwa alitaki kabisa.
Sasa.
Unaona, lakini nikamwambia hapana, zidi kuongea naye. Zidi kuongea naye, atakapokubali yeye na sisi ndo tutakuwa kwenye raha kabisa.
Sasa.
Akanambia sawa. Lakini nashukuru babangu ulipokuja kukubali, alipokuja kuniambia na mimi yani nilifurahi sana, nikamwahidi.
Ndio. Sasa.
Kisha niambia kwamba kuna kitu kimoja tutakapokuja kufunga ndoa, kuna kitu nitamfanyia babangu, sitomwacha hivi hivi.
Yeah. Sasa. Sasa.
Na mpaka juzi tulikuwa, alivyokuwa ananivisha pete, tulikuwa wote.
Ndio.
Nimefurahi sana, nimefurahi sana sana. Kwa hiyo babangu, mimi japokuwa ni umri mkubwa, lakini mimi ni mwanao.
Nashukuru sana. Ndio. Sasa.
Na mimi kama babangu angekuwa yupo hai, basi Shine angerudi upande kwa babangu mimi.
Sasa. Sasa.
Lakini amini Shine nitamtunza na yeye atanitunza.
Kweli kabisa ndivyo inavyokuwa. Ndio. Sasa.
Afe babangu nimzike, nife mimi anizike.
Sasa.
Na nakukaribisha siku yoyote, shida yoyote uliokuwa nayo, njoo niambie, nitakusaidia vyovyote vile, sina matatizo.
Sasa. Nashukuru sana mama. Nashukuru sana. Nafikiri jambo hili watu wengi wamezungumza mambo mengi sana, watu wa media, waandishi wa habari na wengine waliwahi kunifuata na kuniuliza maswali haya na yale, lakini ilifika wakati nimepata ushauri kutoka kwa sehemu mbalimbali, kwa wazee wenzangu na wengine unizidi kabisa wale wazee wenzangu, wakinipa nasaha hizi na zile. Ilifika wakati nikamuita mwanangu, nikamketisha, tukakaa tukazungumza. Ukweli mama, nakuhakikishia mimi ni mzazi wa Shane, na ninakuhakikishia kwamba moyo wangu umetakata, Mtakatifu kabisa. Na kama mtakatifu, na kuhakikishia kwamba jambo letu, siwezi kusema jambo lenu, ndoa ni ya kwetu sote. Nasema ndoa hii, nafikiri haya mambo yalizungumzwa mambo mengi sana kwenye media, vyombo vya habari na nini na hivi na mambo mengine, lakini nilikuja kukaa nikamketisha mwanangu, tukakaa tukakubaliana. Kwa maana hiyo leo nimekuja, na ndio maana nikapata shauku ya kuja kuonana na mkwe wangu mtarajiwa hapa nyumbani kwake. Nashukuru kwa kunikaribisha, kwa kunikarimu, kwa ukarimu wake, kwa upendo wake kama mzazi wake. Nasema kwamba namhakikishia mama yangu ajisikie yupo nyumbani na karibu sana nyumbani kwetu. Umeshaingia kwenye familia ya Shein, kuna wifi zako, kuna mama yako, mama wa Shein ambayo wewe ndio mama yako. Nasema kwamba umeingia katika familia hii ya Shein na mimi ndiye babake mzazi. Jisikie huko nyumbani, na nawatakia kila laheri katika maisha yenu ya ndani ya ndoa. Nawaombea dua, nawaombea kila laheri pale atakapokuwa na kusumbua Shein, mlango uko wazi 24 hours, masaa 24, njoo kwangu.
Sawa, nimekusikia baba, hilo halina tatizo lolote.
Sasa mama, nitakuuliza kidogo. Kuulizana ndio wajibu, sababu si binadamu, kwani maisha ya ndoa ni safari ndefu, kuna hili na lile linaweza likatokea. Hebu nipe kweli huyu kijana bado kijana mdogo kama unavyomuona, bado ni kijana, na wewe ni mtu mzima, umepita sehemu nyingi. Je, amekuvutia nini hasa Shein mpaka ukafikia hatua ya kujenga mahusiano kisha mfikia hatua ya kutaka kufunga naye ndoa?
Shein yani amenivutia mambo mengi sana. La kwanza, mwanao ni mpole, yani mpole sana. Alikuwa akipita pale kwenye fremu zangu, anapita ananiamkia, anaondoka. Hivyo hivyo akija wakati mwingine akirudi kazini kwake anapita. Kwa hiyo nami nikatokea kumpenda, nikavutiwa nayo, nikawa namsaidia vitu vidogo vidogo. Nikamuahidi kwamba ipo siku tutatoka mimi na wewe, tutaenda tutakaa sehemu, tutapanga mipango mingi sana. Akanambia sawa. Kwa hiyo mpaka dakika hii sikumpenda labda yeye sijui mkorofi au nini, ila kwa ukarimu wake nikimtuma, chukua hela hii, nenda kaniletee vitu vyangu vya jumla sehemu fulani, alikuwa anaenda anarudi na bajaji pale anateremsha vitu. Kwa hiyo nikatokea kumpenda tu hivyo.
Okay, nimekuelewa vizuri, lakini nitaendelea kuoji zaidi ili tuweze kuweka mambo yetu sawa na hayo malengo ambayo tunayakusudia tufikie katika malengo yanayokubalika. Usije ukanielewa vibaya au kama nakusumbua. Hapana, tunawekana wazi, tunasaidiana ili tufanikishe yale malengo tuliyojiwekea. Shein amezaliwa anatokana na familia ya kimaskini. Mimi baba yake ni maskini. Nimejaliwa tu kujenga vibanda viwili na shamba moja huko Kazi Mzumbwi. Sina kingine zaidi ya hapo, sina kingine nilichowekeza zaidi. Alhamdulillah, nafanya biashara ndogo ndogo na najifanyia, bado niko kazini, napata senti zangu za kawaida alhamdulillah, ambazo zinaniwezesha kupata riziki na zilizoniwezesha pia kuwasomesha hao watoto wangu, na hata huyu mumeo mtarajiwa pia vile vile amesoma alhamdulillah, pale nilipojiweza mpaka amefikia form 6. Baadaye akasema baba, mimi nataka kazi, nitafute kazi. Nikafanya mipango kwenda bandarini, nikamtafutia kazi kule, akafanya kazi kule. Vijana kama unavyojua tena mambo yao, Wakakorofisha korofisha kule, alikuwa kuna sometime, kuna kipindi fulani alikuwa ana kesi inahusiana na tuhuma mbalimbali na nini, lakini nikahangaika huku na kule, nikaimaliza ile kesi alhamdulillah, lakini alipoteza haki zake zote. Ilibainika kwamba alikuwa na tuhuma, kwa maana kwamba haki zake zote akapoteza. Nikarudi tukakaa, alhamdulillah, nikajaliwa kupata pesa nikampa mtaji, akawa anaendesha biashara zake. Akaamua kujitenga pale nyumbani, kwa kuwa mtoto wa kiume akifikia kiwango cha kujitegemea anaamua kwamba aepukane na wazazi kwanza. Kweli alhamdulillah, anaendesha maisha yake na anatujalia, anatuthamini kama wazazi. Na mimi nikampa baraka zote, alhamdulillah, anaendesha mambo yake. Kwa hiyo Sheni anatoka katika familia ya kimaskini. Sasa sijui, labda pengine kuna kitu labda pengine inawezekana kikakuvutia zaidi, labda umekuja unamtaka Sheni labda kwa thamani ya kitu fulani, labda alikuahidi, au unamtaka Sheni sijui kwa, au umempenda yani kwa labda kwa ahadi, labda pengine amekuahidi au vipi, siwezi kujua. Kwa hiyo haya yote usione na kusumbua kukuuliza maswali haya na yale.
Wala mimi sijampenda kwa sababu kuniahidi kitu. Mimi yeye nimempenda kwa hivyo hivyo na umaskini wake. Mimi nikatokea tu kumpenda. Mimi ndo namuahidi yeye, sio yeye ananiahidi mimi. Kwa sababu mimi kama ni hela ya kutumia mimi ninayo, hela ndogo ndogo mimi ninayo. Kwa hiyo mimi ndo namuahidi yeye kwamba usiwe na hofu, kama familia yako tukija kufunga ndoa, kwa sababu unajua vijana sasa hivi unaweza ukamfanyia mambo makubwa baadaye akaja akakukimbia. Lakini yeye ameniambia moja kwa moja, mimi sitokukimbia wala sitokuacha. Tutakapofunga ndoa mimi nakupeleka hadi nyumbani. Nyumbani kabisa, yani walikotokea wazazi wangu. Acha hapa hapa tunapokaa. Nyumbani kabisa nitakupeleka, utaenda kuona mazingira ya nyumbani. Kwa hiyo na mimi nimemwahidi. Kaniambia kweli kuna shamba moja tu ambapo liko huko Kazimzumbwi. Nikamwambia basi itakuwa sio moja, litakuwa zaidi ya moja. Na tutawaweka watu kabisa huko shambani, watakaa, watakuwa wanafanya kazi, wanalima, tutawalipa na vyakula vitakuwa vinakuja au aidha mtaviuza. Kama nilivyoongea baba, nimempenda mwanao. Nimempenda mwanao. Nadhani unanisikia.
Mimi nashukuru nimekuelewa. Ndoa, Sheni anatoka katika madhehebu ya Kiislamu na kuhamia madhehebu mapya kabisa ya kuwa Mkristo. Aliniambia kwamba yeye anabadili dini na inafikia hatua ya kwenda kufunga ndoa kanisani, na yeye anasema ni Assemblies of God, wapo mstari wa mbele kwa Mungu, anafuata madhehebu yako. Tulikwazana sana katika hili kwa sababu mimi ni muumini wa dini ya Kiislamu, lakini ilifika wakati nikasema kwamba nisije nikawa tena na mengi. Nikasema okay baba, dini ni demokrasia ya mtu, na hasa ukizingatia kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu kwamba ukisoma katika ibara ya 19 kwamba nchi haina dini isipokuwa wananchi wake ni waumini wa dini mbalimbali, na kama wananchi ni wanadini waumini wa dini mbalimbali, kwa maana kwamba kila mmoja ana haki ya kuingia katika dini, ana uhuru wa kuamua, ili mradi tu ana uhuru wa kuamua, ili mradi tu asivunje mipaka ya nchi. Nikaona okay, dini ni njia, yeyote anafika kwa Mungu. Kwa maana hiyo kwamba kamwambia okay, haina tatizo, nisije tena nikawa tena na kikwazo kama cha mara ya kwanza. Nimekupa uhuru, chochote unachotaka kuongea, ili mradi usivunje sheria za nchi, ili mradi usinikwaze wazazi, usitukwaze sisi wazazi wawili. Mimi nimewarithi kwa ujumla, nimewaridhia.
Lakini nina mashaka, je, baadaye katika maisha yenu usije ukamwacha njia panda, ukaja kugeuka baadaye ukamwacha katika yale malengo yasitimie katika maisha yenu ya ndoa, na yeye ametoka katika dini ya Uislamu amehamia kwenye madhehebu yako. Unalionaje hili?
Hapana babangu, wala sitomwacha katikati ya njia na wala sitomtelekeza. Mimi niko na mwanao, mwanao yupo na mimi. Baba, tunapendana, tunapendana. Yeye ananipenda kuliko kitu chochote na mimi nampenda kuliko kitu chochote. Mimi na yeye ni mwili mmoja na tuko pamoja.
Okay, mimi nafikiri sitakuwa na mengi zaidi, singependa nikuchoshe, lakini nilikuwa tunataka unipe dondoo. Sijui tu kwa kuwa sijakutana na wazazi wenzangu, yani wazazi wako, tukapanga mipango ya ndoa lini, kwa maana kwamba tarehe bado hatujapanga. Mshenga tu aliniambia kwamba atakujuza mara tu yeye mwenyewe mkweo mtarajiwa atakutetea mara tu utakapomtembelea, mtakapokutana kwa utulivu, atakutetea kwamba ndoa ni mwezi gani, tarehe ngapi. Lakini hata hivyo yeye anaweza kukujuza kwamba ni lini mkutane na wazazi wake, mpange utaratibu za ndoa. Sasa sijui mama yangu umepanga, sijui umepangaje huko kabla sijaja kuwaona wazazi wako kupanga rasmi.
Hiyo siku ya kuja kukutana na wazazi wangu mimi nitakuita. Nitakuita, wazazi, basi mtajadili hilo, haina tatizo.
Aha, kwa sababu isichukue ndani ya miezi mitatu, kwa sababu wewe sasa hivi ni Julai, kama sikosei, leo Julai 17 au 18, 17. Nategemea kusafiri kwa nje ya nchi. Safari hii nasafiri na kwenda Ujerumani. Kuna rafiki yangu kule ameniita kwa masuala haya ya shughuli. Ndio maana nikasema hapo awali kwamba hii shughuli ya harusi itakuwa ni aina yake, nitaitikisa nchi. Na watu ambao wananipa support, watu ambao nimesoma nao wako nje, si mbali mbali. Sasa nakwenda Ujerumani kwenda kuonana na rafiki yangu mmoja kule. Nitakuwa ndani na ziara ya si chini ya mwezi mmoja na nusu au miezi miwili. Nitakaporudi hapa ndipo nitakapokuja kuonana na ndugu zako au wazazi wako ili tuweze kupanga shughuli. Mimi nataka shughuli yangu iwe ya aina yake, japokuwa nasikia na nini kwenu huko, nasikia mama yangu kwa tetesi nilizozipata, nawe umejipanga kweli kweli kutaka kufanya harusi ya aina yake babu kubwa, lakini hilo sitaki nilizungumzia. Lakini mimi nazungumza kwa upande kama wa mzazi, baba wa Shein, nataka kuandaa harusi ya kufa mtu.
Ndio hivyo basi, haina shida babangu.
Sasa nitakaporudi tu mimi.